Habari wapenzi, basi karibuni katika mwendelezo wa hadithi yetu inayoitwa Binti Mfalme Aliyesahaulika, ikiwa leo ni sehemu ya 6. Na basi tunawaomba msisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika channel yetu. Mkipenda pia mlike, mwache maoni yenu katika simulizi hii kama mmeipenda. Basi katika episode ya 5 tuwakumbushe kidogo, iliishia pale ambapo Princess Sofia alipokuwa anammiminia dada yake chai baada ya kumwomba dada yake Elizabeth alimwambia naomba unimiminie chai, ikiwa ni chai iliyokuwa katika jagi yenye chai aliyopewa zawadi na James. Basi nilinyanyuka na kunyanyua birika lilokuwa na chai. Basi nikiwa nataka kumimina ile chai kwenye kikombe, ghafla nilitingishika na mkono wangu uliteleza, nilidondosha lile jagi katika ile meza. Chai ilimwagika na ilikuwa ni ya moto, ikamrukia Princess Elizabeth aliyekuwa karibu yangu. Alisikika kwa maumivu akilia, naumia naumia. Na mimi pia chai ilinimwagikia katika mkono, nilihisi maumivu makali. Nikiwa nataka namwambia pole dada Elizabeth, nilimwambia ni ajali, haikuwa lengo langu kumwagia chai. Kabla sijamaliza kusema hivyo, nilihisi kibao usoni kwangu, kibao cha nguvu kabisa. Nilihisi kukosa balance na nilidondoka chini. Ilikuwa ni James aliyesimama ghafla na kuanza kunisema, nilisikia sana stori zako kwamba unamchukia dada yako wa pili Elizabeth kwa sababu ya uzuri wake. Sikuwa naamini kama ungeweza kufanya kitendo kama hiki ukitaka kumharibia uzuri wake. Basi nilikuwa najitetea, hii ilikuwa ni ajali, sikufanya hivyo kwa makusudi. Nilimuona dadangu Elizabeth akiwa anaendelea kulia kwa maumivu. Brady ambaye ni bodyguard wake alikuwa nyuma yake akimsaidia kumpaka ice katika uso wake au barafu katika uso wake ili kupooza yale maumivu. Basi Sir William alikuja na kuniinamia chini na kutaka kuninyanyua kunisaidia pale nilipokuwa. Nilihisi maumivu ya kile kibao usoni kwangu, kwenye mashavu yangu, sababu kilikuwa ni kibao cha nguvu sana. Sir William akiendelea kunishika, alimuuliza James kwa ukali, umefanya nini? Kumbuka huyu ni bado ni binti watatu wa ufalme wa Albania. Umefanya nini sasa? James alisikika akisema, huyo ni bastard tu, maana yake akimaanisha ni mtoto wa nje asiye na heshima, asiye na hadhi yoyote. Basi nyuma yangu kilipita kivuli kwa upande wangu. Ghafla nilisikia kishindo chini, puu! Kuangalia alikuwa ni James aliyedondoka chini. Akiwa bado ametapakaa vumbi, alisikika akisema kwa hasira, ni nani huyo mwenye uwezo wa kunipiga kibao namna hiyo? Alinyanyuka na kuona na kusikia sauti nyingine ikisema, na wewe ni nani ambaye una hadhi ya kumpiga binti watatu wa ufalme wa Albania? Nilinyanyua uso wangu na kumuona Sir Leon akiwa katika uso wenye hasira kali. Nilimuita Sir Leon. Aligeuka kwa wasiwasi na kuniangalia machoni. Alionekana macho yake yakiwa na hasira sana. Alinifuata na kunigusa. Samahani sana Princess Elizabeth, samahani sana Princess Sofia. Sikuwapo hapa. Ilikuwa ni kazi yangu kukuprotect wewe dhidi ya hawa watu wabaya, lakini sikuwepo, naomba unisamehe sana. Aliongea kwa masikitiko. Nilimwambia usijali, hii haikuwa ni kosa lako. Basi Leon aliniomba niweze kuingia ndani. Nilimkatalia, nilimwambia hapana, siwezi kwenda popote bila wewe. Niliogopa akibaki pale ataweza kuanzisha ugomvi na watapigana. Na baadaye Brad ambaye ni bodyguard wa Sofia akiungana kwenye ule ugomvi, Leon hataweza kushinda. Niliogopa atapigwa. Basi Leon aliniangalia kwa tabasamu akaniambia usijali princess, usijali princess, niko hapa kwa ajili yako, hakuna kibaya ambacho kitatokea. Basi Sir Leon alimwomba Sir William aweze kuniangalia pale nilipokuwa. Baada ya hapo, Sir Leon alichomoa upanga katika kiuno chake na kuutoa nje. Akamwita Brad, nadhani unafahamu sheria za kazi yetu ya kuwa mabodyguard. Brad ambaye ni alikuwa nyuma ya Princess Elizabeth aliitikia ndiyo nafahamu. Sir Leon aliendelea kumuuliza Brad ambaye ni bodyguard aliyesifika sana kwa nguvu nyingi za kupigana katika ule ufalme, ambaye ni bodyguard wa Princess Elizabeth. Basi akaendelea kumuuliza, na pia unafahamu sheria za kwetu ya kwamba mtu yeyote atakayemdhuru master wetu, yani mtu tunayemlinda, ana haki ya kupigwa na upanga wetu. Brad alijibu pia ndio nafahamu. Alisikika Elizabeth akisema, haiwezekani, ina maana wewe Leon ni bodyguard wa Sofia, inawezekana vipi? Nakumbuka mama hakuruhusu Sofia aweze kuwa na bodyguard wake peke yake. Imekuwaje leo? Sir William alidakia na kusema, Ni kweli anayozungumza Sir Leon, alimwambia Princess Elizabeth. Mimi nilikuwepo kama shahidi kipindi ambapo Princess Sophia akiwa anakabidhiwa Sir Leon kama bodyguard wake wa night. Basi Elizabeth alikasirika, alionekana amekasirika machoni pake. Hakuamini kama Princess Sophia naye ana bodyguard wake. Alikasirika kwa kile kitendo ambacho alidhani Sophia kitapita hivi hivi bila kumwadhibu kwa kile kitendo cha kumwagiliwa chai. Basi Sir Leon alisimama na kumuita Sir Bradford ambaye ni bodyguard wa Princess Elizabeth. Akamuita Brad, alijibu ndio. Unafahamu kodi ya kazi yetu sio? Alijibu naifahamu vizuri sana kutoka moyoni. Ambia pia unafahamu kwamba endapo Son Master wetu, yani master ambaye tunayemhudumia, akihudhuriwa na mtu yoyote, sisi tuna haki ya kuchukua upanga wetu na kumpiga aliyemdhuru. Alijibu pia ndio nafahamu hilo. Basi akamwambia kwa hiyo na imani hautaingilia katika hiki ambacho kitendo ambacho nitakachokifanya. Alikaa kimya. Basi Sofia alionekana tu hakuamini katika macho yake kile kitendo. Basi Sir Leon alimuita James. James, naomba usimame. James alisimama, ambia naomba tuingie katika mapigano, tuweze kufight. Ukiwa unajua kama ndo sheria yetu. James aliitikia kwa dharau sana, ha ha ha. Unataka kufight na mimi? Haya, naombeni mtu aniletee panga langu. Basi waliondoka wale walinzi na kwenda kumletea panga la James. Wote walisimama, James akijiona kwamba jeuri, anajiona kwamba ana uwezo zaidi wa kupigana kuliko mtu mwingine yoyote. Basi walipigana. Nilikuwa pale, nilikuwa na wasiwasi sana. Nilikuwa sijui, nikiwa nasikitika kwamba Sir Leon ataumia kwa ajili yangu. Sikutaka kile kitendo kifanyike, lakini sikuwa na uwezo wa kuzuia chochote. Basi mapigano walitenga muda wa mapigano kwamba wataanza kupigana saa ngapi na nani atakayeshinda haikujulikana. Mimi niliogopa sana endapo Brad ataungana katika yale mapigano, Sir Leon ataweza kushindwa. Lakini niliendelea kukaa pale huku roho yangu ikiwa inaumia sana. Basi baada ya hapo shindano la kupigana likaanza kati ya Sir Leon pamoja na James, ambaye James ndo mtu ambaye alitakiwa kumchumbia Princess Elizabeth. Basi walianza kupigana. Tulisikia sauti za mapanga yakilia kang king kang king kang. Walipigana kwa hasira. Walisukumana, kila mtu akionyesha ujuzi wake katika kupigana. Wasiwasi wangu ilikuwa ni kuona kwamba Leon kwamba ataumia na atapata majeraha katika mwili wake. Sijawahi kushuhudia mapigano yoyote zaidi ya mazoezi niliyokuwa nashuhudia ya babu pamoja na mabodyguard zake wakiwa wanafanya mazoezi, ambapo walifanya mazoezi kwa ustadi sana bila kuumizana. Lakini haya ya leo yalikuwa ni mapigano ya kweli. Basi niliendelea kutazama huku macho yangu yakiwa na wasiwasi. Waliendelea kupigana. James aliyekuwa anaonekana ana jeuri sana na anajiproud kwamba anajua kupigana, alionekana yupo katika wakati mgumu sana. Jasho lilikuwa linamtoka katika uso wake, na baadhi ya nguo zake zilikuwa zimeanza kuchanika kwa yale mapanga, pamoja na majeraha yalianza kuonekana yenye damu. Lakini Sir Leon kwa upande wake, nguo zake zilikuwa bado safi kama alivyoanza ile pigano, kama hajaguswa na kitu chochote. James aliendelea kuendelea kupigana, ikionekana akiwa anakwepa tu yale mapanga na kujidefend mwenyewe bila kumpiga Leon. Mara ghafla ilisikika sauti ya kusema ash! Aliteleza James na kudondoka chini. Basi Sir Leon alichukua upanga wake na kumwekea juu na kumwambia, naomba usarende kwamba umeshindwa. Surrender. James alijibu kwa jeuri, no, siwezi kukubali kushindwa. Muda huo nilikuwa naendelea kuangalia. Ghafla James akiwa pale chini alichukua mchanga na kumrushia Sir Leon machoni, kitendo ambacho kilimfanya asiweze kuendelea kuona. James alinyanyuka na kutumia ile chance ili kumwattack Sir Leon. Lakini Sir Leon hakuonyesha kushindwa kokote. Aliendelea kupigana japo alikuwa haangalii. Aliendelea kutumia ustadi wake ule ule na alikuwa sahihi kabisa katika kupigana bila kuonyesha kwamba anashindwa kupigana kwa sababu ya kutokuona. Waliendelea kupigana kwa muda mchache, lakini niliona kama wamechukua siku nzima ya kupigana. Niliogopa sana nini ambacho kitatokea. Tuliendelea kusikia sauti za upanga zao zikilia king kang king, na ghafla nikasikia upanga umeponyoka mtu mmoja wapo katika yale mapigano na kwenda mbali. Nilishtuka sana nikidhani ni Sir Leon ndio aliyeachia upanga wake.
Kuangalia alikuwa ni James aliyedondoka chini tena na upanga wake ulikuwa umemponyoka. Aliyeshangaa sana, inawezekanaje? Hakuamini kabisa kama Sir Leon aliweza kumshinda akiwa bado amefunga macho. Basi alichukua upanga wake na kumwekea katika shingo yake. Na akamwambia, umefeli James, kubali tu. Unabidi ukubali adhabu yoyote ambayo nitakupatia. Basi Brady ambaye ni bodyguard wa Princess Elizabeth alitangaza mshindi kwamba Sir Leon ameshinda katika haya mapigano na anatakiwa akubali adhabu yoyote ambayo atakayopewa na Sir Leon atakayomchagulia. Sir Leon alimwambia James, adhabu yako ni kumwomba msamaha princess watatu wa ufalme wa Albania. James alikasirika sana na kusema, haiwezekani, kamwe siwezi kufanya hivyo. Huyo ni mpumbavu tu, ni mjinga, ni bastard. Alimuita neno bastard. Leon alikasirika sana machoni pake. Aliendelea kufikisha ule upanga katika shingo yake kama anataka kuutoboa shingo. Basi James bila kupenda alisema sawa, nakubali. Katika mashindano ya namna hii, aliyeshindwa huwa anapewa adhabu na mtu aliyemshinda. Atamchagulia adhabu yoyote. Lakini katika hii James aliona akikataa hii adhabu itampelekea fedheha katika familia yake. Familia alikotoka ni familia ya kitajiri na inayoheshimika. Kwanza kabisa kushindwa lile shindano ni fedheha mojawapo, lakini kupeleka fedheha nyingine ya kukataa adhabu itakuwa ni mara mbili. Basi alijikuta anakubali kuja kuniomba msamaha bila kupenda. Alionekana akinyanyuka kwa aibu na kuja uelekeo nilokuwa nimekaa mimi. Alipiga magoti na kuanza kuniita, Princess Sofia wa ufalme wa Albania. Mimi James ninakuomba msamaha kwa kitendo nilichokifanya. Nilipigwa na butwaa kwa sababu hii ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa mtu yeyote kuniomba msamaha. Na nilikosa maneno ya kuongea. Nilimwangalia Sir William kwa macho ya kuuliza. Alinijibu, Princess Sofia, huu ndio wakati wako wa kuonyesha mamlaka yako katika huu ufalme. Usipoongea kitu chochote, watu wataendelea kukuonea na kuona wewe ni mtu wa chini sana. Inabidi umpe adhabu yoyote unayojisikia ukiwa kama princess, na mamlaka yako yaendelee kuwepo, maana watu wote wanakutazama. Basi nilivyosikia vile, aliendelea kuniambia Sir William, unaweza ukampiga kibao ukamrudishia kibao kama alichokupiga wewe. Basi nilimwambia, nilimuita kwa kumwamuru, Lord James, tazama juu. Aliniangalia usoni. Nilimpiga kibao kimoja shavu moja na kingine shavu la pili. Nilimwambia, siku nyingine ukiendelea kuniita bastard, utanijua mimi ni nani. Mimi ndo princess wa tatu wa ufalme wa Albania. Utakaporudia tena, hii itakuwa ni adhabu ndogo sana kwako. Utapewa adhabu ambayo hutoisahau katika maisha yako. Basi watu wote waliniangalia kwa macho ya kushangaa, hawakuamini kama ni mimi niliyekuwa mwogawoga siku zote. Nilimwambia anyanyuke na mimi ninyanyuka nikaanza kuondoka. Akawa ananifuata Sir William pamoja na Leon pamoja na mjakazi wangu ambaye ni Tricia. Tuliondoka katika lile eneo. Alisikika dada Elizabeth akiwa anafyonza kwa nguvu. Siku hizi anajishaua kwa sababu amepata bodyguard. Muone kwanza. Sitaacha hii kitendo kipite namna hii. Basi hayo ni maneno ya Elizabeth, alisikika akiongea kwa hasira sana. Je, nini ambacho amekiweka moyoni mwake? Je, ni chuki gani ambayo ataiendeleza kati ya yeye na Sofia? Basi tukitaka kujua nini kilifuata baada ya pale, tuendelee kukutana katika episodi ya 7 ili tuweze kujua nini kilifuata. Asanteni na kwaherini.